Millankebby kutoka Tanztraders Wealth Academy. Karibu, na leo tutakwenda kuangalia katika upande wa basic. Tutakwenda kuangalia katika mambo ambayo ni ya muhimu sana kwa mtu ambaye anaanza biashara ya forex kufahamu, na kwa wale ambao tayari wameshasoma what is forex na nini na nini. Sasa kuna vipengele ambavyo nijaribu kuviangalia na kuona ni vya muhimu sana kwa trader ambaye anaanza katika biashara ya forex kujua vitu vya muhimu sana. Kitu cha kwanza ambacho tutaanza nacho ni market trend. Tutaelezea nini maana market trend na namna gani ambavyo inafanya kazi, lakini kisha tutakuja kuangalia support and resistance. Support and resistance ndio muhimili mkubwa sana kwenye market. Tutakwenda kuangalia how to identify support and resistance, lakini pia how does support and resistance work, namna gani ambavyo support and resistance inafanya kazi. Lakini pia kitu kingine ambacho tutakwenda kuangalia, which time frame is the best for support and resistance. Ni time frame ipi ambayo ni nzuri kwako wewe kuitumia unapo identify support and resistance. Kwa tutakwenda kuangalia namna ambavyo unaweza kutumia time frame ili kuweza kuidentify support, na time frame ipi ambayo ni nzuri kwa ajili ya kuchora hizi zone au kuchora support and resistance. Kwa kuanza, tutaanza na market trend. Sawa. Market trend ni nini? Market trend naweza kusema kwamba ni zile movement ya price either bullish or bearish. Hiyo ndio market trend. Sawa. Market trend inaweza ikawa ni bearish au inaweza ikawa ni bullish trend. Kwa tutakwenda kuangalia either ni downward au upward au ni uptrend au downtrend. Hiyo ndio market trend. Market trend inaweza ikawa ni price kupanda au price kushuka. Wanasema market trend happen when price is moving up or down. Hii ndio maana halisi ya market trend, ni pale ambapo price inapanda juu au inashuka chini. There are three types of trend katika market au katika soko lolote lile, either ni stock market au ni forex. Kuna aina tatu za trend. Kuna uptrend, kuna downtrend na kuna sideway au consolidation trend. Sawa. Katika uptrend price ina move katika uptrend price move uptrend, yani katika upande wa price inapanda basi katika upande wa kupanda basi price huwa inapanda, sawa. Lakini katika upande wa kushuka price huwa inakuwa inashuka au trend inakuwa inashuka. Lakini katika sideway ni kwamba price ina move katika consolidation, no, katika ranging. Ina maana kwamba price inakuwa inapanda then inashuka, inapanda then inashuka, inapanda inashuka, inapanda inashuka. Hapo ni katika upande wa sideway, sawa. Lakini pia kuna consolidation, kuna range. Sasa hivi ni vitu ambavyo vyote vinabeba jina moja, lakini kuna utofauti wa namna ambavyo unaweza kuapproach. Nitakuelekeza hapo mbele kidogo namna gani ambavyo sideway trend jinsi inavyokuwa. Kuna wakati ina consolidate, lakini pia kuna wakati inakuwa katika range. With an uptrend, price will be making increasing high high and high low. Hii ni theory ya kwanza kabisa ambayo wewe kama trader unaanza kwenye biashara forex lazima ujue. Price inapokuwa inaanza kupanda, basi una create high high kwa high low, high high, high low, high high, high low mpaka pale inapofika katika eneo la resistance. Na nitakuonyesha hapa namna ambavyo price inavyokuwa inafanya. Sawa. Sawa, katika uptrend tunazungumzia, unapozungumzia uptrend lazima uzungumzie downtrend in general, sawa. Lazima uonyeshe kwamba downtrend ilikuwaje ili uweze kudefine uptrend, sawa. So price inapokuwa inashuka, inakuwa inapofika kwenye eneo la support, tunaita hili eneo la support, basi price inapojitahidi kuanza kwa kupanda, hii tunaita ni high low, sawa. Sawa, Inaposhuka, inapopanda tena, kwa sababu always price katika hii eneo lazima imove kwa trend, yani haiwezi tu ikapanda complete moja kwa moja hivi, hapana, lazima price itamove kwa hatua. So wakati inashuka katika hili eneo, basi hii pia nayo itakuwa ni high low, sawa. Kwa nini high low? Kwa sababu price bado haijavunja hili eneo, sawa. Na once price itakapovunja eneo, itakapo push up, sababu lazima i break, lazima ipanda, afu then itakaposhuka katika hili eneo, hii ndio inakuwa inaitwa high high, sawa. Lakini price inapokuwa bado ipo chini huku kunakuwa hakuna high high, kwa sababu ili price iweze kuivunja high high au iweze kutengeneza high high, lazima kwanza i break previous level ambayo ilikuwa ni hii hapa, ambayo ilikuwa ni lower high, sawa. Ili price iweze kuitwa high high, hii lazima i break previous level ambayo ilikuwa ni lower high, sawa. Sasa once itakapoanza kupanda hapa, itakapo break na kuretest itakuwa ni high low. Itakaposhuka tena, itakapopanda itakuwa ni high high, itakuwa ni high low, the same, sawa. Hii yote itakuwa ni uptrend. Sio kama tumeelewana vizuri, lakini price inapokuwa katika eneo hili la support, price inapokuwa imeshuka katika eneo la support kama hivi, eneo kama hili, sawa, eneo kama hili huwezi kuita high high, sawa, kwa sababu price bado haijavunja hii level. Sio kama tumeelewana, kwa sababu hii ni lower high, sawa. Hii hapa ni support, kwa hiyo hii itakuwa ni lower high, sawa. Once price itakapo break katika hili eneo na itakapo retest itakuwa ni high low, sawa. Itakapovunja hili eneo price itakapo break na kuja ku retest katika hili eneo itakuwa ni high low, itakuwa ni high high. Sio kama tunaelewana vizuri, lakini kama hujanielewa basi nitajitahidi kadri uwezavyo ili uweze kunielewa zaidi, sawa. Kwa hiyo ninachokimaanisha ni kwamba ili hii level, ili price iweze kuchange direction, inatakiwa i push, i break, then itakapokuja ku retest hapa ndo tutakapoita high low, alafu hapa ndipo ambapo tutaita high high, kwa maana kwamba trend imechange. Kwa hiyo price kuchange lazima i break previous level ambayo hii ilikuwa ni lower high, hii ilikuwa ni lower low, kwa sababu katika downtrend tunaita lower low, hii ni lower high, lower low, lower high, lower low, lower high, sawa, mpaka pale price inapokuja ku break level hii. Kwa hiyo nitaelekeza kwa sababu muda bado tunao, ila napenda kutoa taarifa kwamba kwa yote ambaye hujasubscribe hii channel ya Millankebby, naomba usubscribe kwa kubofya hicho kitufe hapo unachokiona, kisha turn on notification ili wa kwanza kutazama video zangu zote pindi zinapokujia. So guys, katika market trend tunaangalia namna ambavyo trend inakuwa ina move, sawa. Na trend inapokuwa ina move huwa ina create, kama ni price ina trend huwa ina create high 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 low high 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 low mpaka inapofika katika eneo la resistance Na inapo reverse, inapovunja, nitaelekeza namna ambavyo price inapo reverse katika eneo la resistance utaweza kufahamu vipi kwamba price imechange direction. Sawa? Katika upande wa resistance, price inapokuwa ina move katika eneo la kutoka kwenye support, eneo lako la support, price imetoka eneo la support, hii ni uptrend na price yetu imefanikiwa kufika katika eneo la resistance. Sawa? Tunawezaje kujua kwamba sasa resistance yetu imechange direction? Kitu cha kwanza ambacho tunaweza kutambua kwamba price imechange direction ni pale price inapo push down. Sawa? Ina push down katika eneo hili na inapo push up, sawa, then ina push down, ina push up. Sasa price ikishafika stage hii, kuna vielelezo ambavyo vinaweza kukupa direction kwamba price kweli hii ina change direction au imechange direction kutoka kwenye eneo la uptrend, kutoka katika eneo la uptrend kuja katika eneo la downtrend. Tunajua kwa kuzingatia mambo haya yafuatayo. Tukumbuke kwamba price inapokuwa katika uptrend huwa ina create high high na high low. Let's say hii ni high high, high low, high high, high low, high high, sorry, high high, high high, high low, high low. Sawa, hii ni high low, still bado ni high low. Sasa tukumbuke kwamba ili price tujue imechange direction, lazima ivunje hizi principles high high, high low, high high, high low katika upande wa uptrend. Sasa inapofikia stage kama hii, unapoona price imepush down, ime create high, high low, na inapo push up inashindwa ku break high high. Price inapo push up inashindwa ku break high high, ina create pulling back. Sasa hii huwezi kuita high high kwa sababu high high ni mpaka price ivunje previous level ambayo ilikuwa ni high high, hii hapa level. Sawa. Price inaposhuka chini na kuvunja hili eneo, kwa sababu tukumbuke hii ilikuwa ni previous level ambayo ilikuwa ni high high. Sawa. Price imepanda juu, haija break hii kuita high high. Sawa. Price imeshuka chini, imevunja hii level. Sio kama tunaelewana vizuri. Hii level ambayo ilikuwa ni previous level high low, price ime break. Kwa hiyo kigezo cha trend ku change direction ni price kuvunja previous level ambayo ilikuwa ni high low kwenye market. Sawa. Previous level ambayo ni high low. Na ndio maana mara nyingi tunasema kwamba look left unapokuwa unafanya analysis au unapokuwa unaweka zone zako, mara nyingi look left, kwa sababu ili uweze kuidentify kwamba hii level imevunjwa ni lazima uangalie left. Hii level inapovunjwa moja kwa moja inamaanisha kwamba price ina change direction. Kwa hiyo price hapa inapofika katika eneo hili na ika reverse, sasa hapa ndipo ambapo tunaanza kuita ni lower high kwa lower low. Price itarudi juu tena, hapa ita create lower high kwa lower low. Kwa hiyo nasema kwamba ili trend yako ichange direction ni lazima uangalie kushoto.
uangalie vile vigezo vya high high na high low. Je, vimevunjwa? Kama havijavunjwa, basi kuna uwezekano mkubwa, na wakati mwingine price huwa inarudi mpaka katika eneo hili na inafanikiwa kupush kwenda up. Hapa still bado price inakuwa nafasi kubwa ya kusema bado price ipo katika uptrend, ila imefanya big pulling back katika previous level ambayo ni high low. Sawa. Kwa hiyo ili price yako iweze kuchange direction lazima ije ivunje hii hapa previous level ambayo ni high low. Ikishavunja na ikaja ika retest, ina maana hii tayari inakuwa kama ilikuwa ni support ina turn to resistance, na hii low na hii pulling back inakuwa ni support, na ndio maana sasa hapa tunaita ni lower low in lower high. Sawa. Sijui kama tumeona vizuri. Nafikiri kwa ufafanuzi huu mdogo utakuwa umekusaidia kujua ni namna gani ambavyo trend huwa ina change. Kwa hiyo nilitaka nigusie hapo ili pate picha tu ya kitu gani ambacho huwa kinatokea. Anakuambia with a downtrend market price will be making decreasing lower high and lower low, kwamba price inapokuwa inashuka price inakuwa inatengeneza lower high na lower low. Kwa hiyo ina maana price inaendelea kushuka na kushuka na kushuka na kushuka, kama ambavyo hapa tunaweza kuona lower high, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high. Hii still bado lower high. Sasa price inaposhindwa kuivunja hii lower low, ina maana inakuwa imecreate high low, ni chini lakini chini kidogo. Ina maana kwamba kama price itaendelea kushuka katika eneo hili mpaka ikafika kwenye eneo la support, ina maana hii itakuwa ni tunaita ni lower low, sawa. Lakini price itakapoanza kupanda na kushuka, lakini isipofika katika hili eneo au isipo break ikaishia hapa, sawa, na ikapanda na ikashuka alafu ikapanda, kwa tafsiri nyingine tunasema kwamba hii ni lower low, lakini hii ni high low. Kwa nini? Still bado price ipo katika trend ya chini, lakini price bado, ili uweze kuita lower low ni lazima price yako i break hili eneo, ishuke chini, i break. Hii tutaita ni lower low, hii tutaita ni lower high. Lakini kama price haitavunja hili eneo, ikapanda ikashuka ika create pulling back na ikaanza kupanda, basi hii tutaita ni high low kwenye market, kwa sababu price bado haija break hili eneo. Kwa hiyo guys, ninachoelezea ni kwamba ni vizuri kuweza kuelewa market trend, namna gani ambavyo trend ina move kutoka katika eneo moja kwenda eneo jingine na kutengeneza formation nyingine ya trend. Na unakuta watu wengi sana analysis zao au setup zao zinaenda vibaya kwa sababu wanakuwa wanashindwa kuelewa trend au tunaita market trend, namna gani ambavyo market ina move, namna gani ambavyo unaweza kujua trend inabadilika. Sawa. Na kama unavyoweza kuona hapa price ilipo break katika hili eneo, ile break na ikaja ika retest katika hili eneo, hii tunaita ni high low, alafu hii ni high high. Kwa hiyo ina maana hapa formation ya market au trend ya market imechange kutoka katika downtrend kwenda uptrend. Kwa hivi ndivyo ambavyo wewe trader au beginner trader unataka kuelewa namna gani ambavyo formation ya market ina change. Ni vizuri ukaangalia hii video mpaka mwisho kwa sababu zitakuwa na part 1 na part 2 ili uweze kuangalia na kujifunza zaidi namna gani ambavyo trend ya market inakuwa inabadilika. Kwa hivi ndivyo ambavyo namna ambavyo market trend inakuwa ina change. Na kama ambavyo tunaweza kuona hapa mpaka price ina change direction, unaweza kuelewa mpaka hapo nakwambia price ime change direction na hivyo. Kwa hiyo tumeweza kuangalia katika uptrend, lakini pia tumeweza kuangalia katika downtrend. Sasa tunakuja sehemu nyingine ambapo tunakuja kuangalia sideway trend au range au consolidation. Kwa hiyo haya majina yote matatu ambalo tunaita ni sideway market, alafu kuna ranging market, alafu tunaita kitu kingine tunaita consolidation market. Kwa hiyo guys, hichi kitu ambacho nakifanya hapa, najaribu kufanya review kwa zile sehemu ambazo hujaelewa, umesoma kwenye vitabu na unahitaji kujaribu kuangalia katika real market namna gani ambavyo unaweza kuidentify. Tutakuja kuangalia katika pair mbili namna ambavyo unaweza kuidentify support and resistance vizuri. Support and resistance vizuri, namna gani ambavyo unaweza kuchora support and resistance. Kwa hiyo katika sideway market ni jina lile lile moja. Hili jina la sideway market linabeba haya majina mawili ambayo ni ranging market pamoja na consolidation. Japo ranging market na consolidation ni vitu viwili tofauti. Ranging market ni pale ambapo kunakuwa na fair value. Sawa. Fair value maana yake nini? Unaweza kubuy hapa kwenye support, then ukafika kwenye resistance ukasell, then kwenye support hapo ukabuy tena, ikaja kwenye resistance hapo ukasell, kaja ukabuy kwenye support, kwenye resistance ukasell, hivyo hivyo mpaka pale price inapofanikiwa kutoka. Na mara nyingi hii huwa inapatikana katika hii inaitwa ni ranging market. Mara nyingi hii huwa inapatikana katika higher time frame ambapo unaweza kuuza na kununua at the same time na ukapata profit. Hasa hii inaweza kupatikana katika daily time frame au time frame H4, ambapo time frame ambayo unaweza kutumia ni time frame H1 na 30 minutes na kuendelea, ambapo utaweza kubuy katika eneo la support, katika kwenye eneo la resistance. Kwa hiyo unakuta katika time frame H4 price inakuwa inaonyesha hatua kubwa kwenye soko, sawa. Kwa price inapokuwa inaonyesha hatua kubwa lakini haivunji hili eneo, kwa sababu ili uweze kubuy katika ranging market ni lazima at least upate pick mbili, pick ya kwanza katika resistance na pick ya pili katika resistance, pick ya kwanza katika support na pick ya pili katika support. Hii ina maana gani? Kwamba kama utaona price imetouch mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya kwanza kwenye support, mara ya kwanza kwenye resistance, mara ya pili kwenye support, mara ya pili kwenye resistance, basi utakachosubiria wewe baada ya hapa, hizi piki mbili zikishakuwa confirmed, sasa hii unaweza ukaita ni ranging market, kwa sababu una uhakika kwamba kama utaona reverse katika hili eneo, basi utaweza kusell mpaka kwenye hili eneo hapa la support, na hapo kwenye support utakapoona reversal, basi utaweza kubuy mpaka kwenye eneo la resistance. The same, the same, the same, hivyo hivyo price itakapokuwa inaendelea mpaka pale price either itakapo break katika eneo la resistance au itakapo break katika eneo la support. Kwa hiyo hii ndio tunaita ranging market. Ranging market, sawa. Sasa utofauti wake wa consolidation ni nini? Consolidation, sawa. Consolidation nini? Consolidation ni pale price inapokuwa ina move na haikupi nafasi ya wewe kusell au kubuy. Yaani utaona kuna candle ndogo ndogo zimejipanga hapa, zinapanda na kushuka kwa muda mrefu, sawa. Na mfano consolidation ninaweza nikawaonyesha hapa, naomba niwaonyeshe Katika eneo kama hili unaweza kuelewa hii hapa sio ranging market, hii ni consolidation market, sawa. Na tunaweza tukaipata zaidi katika time frame ambayo ni ndogo. Let's say hii ni time frame H1 ya 1 minute. Unaweza kuelewa hili ni eneo la consolidation, sawa. Ukijaribu kuangalia hapa price imemove kwa muda mrefu hapa, sawa, na huwezi kupata nafasi ya kuuza au kuseli au kubai hapa. Huwezi kupata nafasi ya kuseli au kubai. Utapata nafasi ya kuseli kubai endapo price ita break kama hivi ambavyo unaweza kuona, sawa. Either price ita break ndipo ambapo utaweza kununua, au price itakapo break utakapoweza kuuza. Kwa hii ndiyo consolidation market, ambapo sasa kwa trader inakuwa kidogo ni changamoto, sawa. Kwa trader inakuwa ni changamoto kwa sababu hili eneo kutoka katika time frame kubwa, let's say kama ni time frame H4, inakuwa na changamoto kidogo kwa wewe trader ambaye unataka kufanya maamuzi ya kubai au kuseli. Lakini hizi consolidation pia huwa zinatokea katika time frame zote. Ni swala ambalo wewe utaweza kuliangalia. Aidha ukiangalia hapa ni time frame ya 3 minutes, unaweza kuona hii ni consolidation pia, sio ranging market, hii ni consolidation. Na ranging market inaonyesha katika real, unaweza kuona hii ni ranging market kwa sababu peak ya kwanza, peak ya kwanza katika eneo, peak ya pili, peak ya pili katika support. Lazima upate support peak mbili na peak mbili katika resistance. Then baada ya hapo price inapotouch peak ya tatu katika hili eneo unaweza kuseli mpaka hapa na hapo kabai mpaka hapa juu, sawa. Kwa hiyo hapo ulikuwa unaweza ukabai mpaka katika eneo la resistance na kwenye resistance hapo kaseli mpaka eneo la support. The same hivyo hivyo mpaka pale price inapofanikiwa kubreak. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo ranging inavyokuwa kwenye market, na nimekutana maswali mengi kwamba nitajuaje kama hii ni ranging market na ina form. Ni kwamba tu the way ambavyo utaona, utaangalia trend, kwa sababu ranging market au tunaita sideway market ni mojawapo ya trend katika soko. Okay. Kwa hiyo hapo nimemaliza. Unavyoangalia sideway movement, real example ni price inapokuwa ina move kama hivi. Kwambia on a sideway movement, be on the lookout for the breakout out either to the uptrend or to the downtrend. Kwa hiyo kuna wengine huwa wana trade na sideway market ambayo inaweza kuwa ni range au inaweza kuwa ni consolidation, na kuna wengine pia wana trade na kama unavyosema ranging market, lakini kuna wengine huwa wa trade huwa wanasubiria mpaka pale price inapo break either katika uptrend au katika downtrend. Sawa. Sasa tunaingia kwenye kipengele cha support. Tumeshamaliza kile kipengele chetu ambacho niliwaambia mwanzoni kwamba tulikuwa tunazungumzia market trend, namna ambavyo market trend ina move. Kwa tunakuja kipengele cha pili ambacho tutaangalia consolidation. Sawa? No, tutaangalia support and resistance. Hakikisha una subscribe our YouTube channel yetu kwa kubonyeza alama nyekundu kisha kubonyeza alama ya kengele, like, comment na share pia, ili uwe wa kwanza kutazama video zetu pindi zinapowekwa.